Nachokuambia ni hili, kaa ukijua mwili wako ni mali ya Kristo. Hiyo masikio ambayo unaweka earphone, ni vizuri kuweka earphone, lakini hiyo earphone ikupatie message ambayo itakupatia future.
Amen.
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 Usisikie kama mimi siku moja mimi upuzi sitaki. Nilikuwa kwa matatu. Unajua matatu za Nairobi, wewe David wazijua, ndugu wazijua. Sasa mimi nimeketi. Niliuliza kwanza kwa mlango hapo, mimi napiga kelele. Ah, haina kelele hii. Hii haina kelele. Hii iko sawa, hata si unasikia hakuna kitu. Nikapita ndani. Haya, mimi mwenyewe, kitu hapo, hiyo kiti hapo. Haya, nikaketi. Kijana wenyewe basi ndio huyo kijana wa Yesu ametulia. Sasa gari kaanza mwendo. Kufika katikati, nilisikia tu kwanza kifanya. Nikasema, we, mimi nitafika town kweli? Nikasema tuku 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 tuku. Apu, ya pili nikasema basi. Kijana wenyewe nimeisha. Hey, sasa unajua masikio na nini ya wenyewe, masikio ni ya Mungu. Iko pale kusikia Mungu. Sasa ninataka kusikia maajabu. Kufika pale nikasikia tu nyongwa, nyongwa. Nikasema ah. Mimi mwenyewe nikasema, niliambia watu, mimi si nyongwi kwa sauti. Nilisikia nimesema kwa sauti, mimi si nyongwi bwana. Kuketi kidogo nikasikia muziki inaniambia namna gani? Unakaa kwa kiti, unajidai. Nikasema sijidai, mimi nashuka. We, nani? Hebu simamisha hapo. Sikuwa naenda mjini, hata pesa baki nao, mimi nashuka bwana. Sasa mimi ni nyongwe kwa nini? Mimi nimemkosea nani? Sasa mimi ni nyongwe, nimefanya makosa gani? Sasa mimi nikisema nisinyongwe, tena tena najibiwa na muziki yenyewe ati niko kwa kiti ninajidai. Nikasema mimi sijidai. Mimi kifo ndo sitaki bwana. Ninyongwe, nimekosea nani? Nikitoka tu hivi nikasikia avuta pumzi, apu. Nikasema sivuti pumzi bwana, mimi nashuka bwana. Nilishuka. Yes. Hapo gari Konjogoro linateremka, nikamwambia hapo amsa simamisha. Lakini bwana umejua pesa tutarudisha ya town. Nikasema ni mimi ndo nimeshuka bwana. Sasa mimi ni nyongwe kwani nimekosea nani mimi? Mimi sina makosa na mtu bwana. Kwa hivyo sifai kunyongwa wana ovyo. Nikashuka. Nikachukua gari nyingine tena. Imagine, kwa nini? Masikio yangu, sikio langu ni mali ya wenyewe. Kwa hivyo kile kinachosikia lazima kiwe cha kunifaidisha mimi.
Amen.
Lakini sasa kuniambia mimi nijinyonge, sasa ninyonge nimefanya makosa gani? Ati pa pa. Simuendeleshe. Mnataka kusema mjui? Mwazijua ati banjuka juu. Sasa tubanjuke kwani? Alafu hao waimbaji ni wakora, ni wajanja kwa sababu ni wahudumu wa shetani. Watakutengenezea Kiswahili ukadhani kwamba ni kitu kizuri, kumbe ni Kiswahili kama jina lake Kiswahili. Yeah, ni Uswahili tu. Ba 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 banjuka. Umejua kubanjuka ni kusema nini? Lakini kwa mtazamo wa kijana anafikiri kubanjuka ni kuruka juu, si ndio? Na kudemuka, sio? Sio hiyo. Neno banjuka bwana ni kukorogwa na kuchafuliwa. Yes, ndio maana halisi ya banjuka. Na korogo kichafuliwa, chafuka kabisa. Kwa hivyo ni siri wako nayo hapo ndani. Ni siri. Sasa nimejua vijana earphone zenu zitakuwa vizuri. Si ni kweli? Hiyo masikio ni ya mwenyewe. Hiyo macho yako ni ya mwenyewe.
Ya mwenyewe.
Yes, wewe ndio macho la Mungu duniani. Sasa wewe macho yako ni mali ya wenyewe. Naongea tu kuhusu mwili. Mimi siongei kuhusu kitu kingine. Na ni maandiko tena nyinyi ndio mmesoma, si ni kweli? Si nyinyi ndio mmesoma hiyo maandiko? Good. Macho yako inatazama nini? Wewe unaangalia nini? Siku hizi tuko na simu. Hapo kwa hiyo simu nini unaangalia hasa? Ikipita hivi vile una scroll ukirudisha chini. Ni nini unarudisha chini uitazame vizuri? Hako kitu ni nini hako? Let me tell you, wakati Mungu alitaka kumbariki Abraham, Abraham akatembea vizuri, akafika mahali akakosana na Lutu.
Lot kwa sababu alikuwa kijana ambaye akili itasema pungwani, akaanza kukorofisha baba yake, na ndiye amemsaidia. Mtu mwenyewe yatima na haoni. Wachungaji wakaanza kugombana, vita sasa, watendakazi. Badala kijana kuja kwa mzee amwambie, mzee, sasa bwana tufanye namna gani? Umejua wewe umeona mambo mengi kunishinda. Hawa wafanyikazi sasa wanapigana. Sasa tufanye namna gani? Mzee akaamua akasema, wewe tazama kule utakakwenda, ukiangalia chini sawa, ukienda chini nitakwenda juu, ukienda juu nitakwenda chini. Kijana akasema kwa hiyo haidhuru bwana, haidhuru. Akasema subiri kidogo, mimi ndo naanza. Anza basi. Kwa sababu alikuwa anahofia huenda baba yake atachukua sehemu nzuri kumshinda. Praise the Lord. Akapanda mlimani akaangalia hivi, akaona Sodoma na Gomora. Akasema, pale siko very green, iko green sana, yani kama huku tu. Huku iko green sana, milimani hapa twapunga upepo. Hii upepo hapa sio kama ya Nairobi bwana. Nairobi tunaongeza na mask at least. Hapo unasikia vizuri. Sasa basi akaangalia kule chini. Alipoangalia kule chini kaona Sodoma, akateremka akaenda zake. Haya, babake akamwambia basi sawa basi teremka. Akateremka huko. Akaenda kwa wenyewe. Okay, nisiteremke kule kwanza. Now Abraham akabaki peke yake. Nataka kupatia nguvu ya macho. Nguvu ya macho. Abraham alipobaki peke yake, Mungu alimwambia namna gani? Abraham, inua macho yako, sio inua kichwa chako. Inua nini? Sio hakusema inua miguu yako. Inua tuone kama ni nzito ama umezeeka kidogo. Hapana, Mungu hakusema hivyo. Alimwambia Abraham, hapa penye umefika haitaki kitu kingine, inataka macho. Inua macho, tazama. Na akainua macho yake. Abraham yeye aliona tambarare. Kamuuliza, wewe unaona nini? Mimi naona sehemu tambarare. Sehemu ambayo inakaje? Ni tambarare kabisa. Na kama ni mvua, mvua yake ni vumbi tu. Kame. Mungu naye akasema, asante kuona wewe ukame. Mimi kuna kitu naona. Abraham, kwa umbali uliona, hiyo ndicho nitakachokupa. Haleluya. Kwa hivyo vile macho yako itakavyoangalia mambo na kutazama vitu, hiyo ndio una receive. Sasa ukiangalia vitu hapa kwa simu hapo, kile unachotazama kwa hii simu, hicho ndio unapokea. Wewe unatazama nini? Mbona ulikuwa unatazama vizuri, lakini mtu akifika unakuwa restless. Si ndio kweli bwana? Mbona sasa uko restless? Hata kama ni wewe. Wewe ulikuwa unaangalia pole pole, unatazama, unatazama. Oye guy. Guy. Hii unapeleka juu, unapeleka chini. Ukisikia tu mguu ya mtu hivi. Sasa ni nini hicho kinachokutatiza wewe? Ni kwa sababu dhamira yako inakuambia kile unachotazama hakikufai. Amen. Basi macho yako ni mali ya wenyewe. Anza kuangalia vitu ambavyo hata ukisikia mguu, ukiona mtu amefika unamwambia, by the way, sikuwa najua kitu kama. Hebu tazama na mimi. Eti watu wanasema namna gani? Wanasemaje hapo? Yaani kitu ambacho mwenzako akifika unataka ushiriki na yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mguu wako ni mali ya Mungu. Wewe unatembea ukienda wapi? Mwenye kuna vijana ambao wao wako na spirit ya vagabond. Vagabond. Yaani wewe uko na roho ya utoro tu. Yaani watembea bila sababu. Kijana ambaye atabadilisha kesho yake na apatie wazazi furaha kesho ni kijana anayejua kutunza mguu wake. Sio kila mahali unaingia wewe. Wewe watembea tu, watembea mtaani. Wewe wateremka wapanda tu. Sasa wewe ushakuwa sawa wewe. Ikifika kwa mlima basi apiga masekendi tu. Ikifika kuteremka sasa ndio mimi sina songa. Sasa wewe bwana, mguu angalia unakanyaga wapi? Kwa sababu vijana wenye busara Wanajua kulinda miguu yao.